Baada ya miaka 5 Makonda ndiye anataka kuwa rais. Kikwete analijua, Samia analijua na wanalijua hilo wote. Wameshapanga. Baada ya miaka 5 lazima uchaguzi utaenda kama kawaida, utaenda kama inavyotakikana. Wameshamwandaa rais wao ni nani? Paul Makonda. Na kamwambia urais tunautaka, baby uende msibani, haitakwende Chato. Kamwambia siendi na urais nautaka kwa raha zangu. Na Kikwete kaambiwa hakuna kwenda msibani. Kikwete kasema baby siendi. Hawajaenda Chato. Na mnajua ndio wauaji wakubwa. Sasa basi, baada ya miaka 5 Paul Makonda ndiye anatakiwa eti akae, na ndio maana wanang'ang'ania kutaka kumuua nani? Lissu. We mwana Chato we, kipenzi changu unatuliza wa Tanganyika wote mupo ndugu zangu, mwana Chato. Hehehe. Ndugu zangu ni hawa watu hawa kenge, hapana kwa kweli. Baada ya miaka 5 wameshapanga kwamba huyu muuaji Makonda ndiye atakuwa rais. Yaani wao wameshapanga, hakuna Mtanganyika kuinuka iseme yes or no. Sasa ngoja nikwambie Makonda, miaka 5 huwezi ukakaa ukafika. Hilo la kwanza. Miaka 5 huwezi ukaugusa, na urais huwezi ukaupata mpaka Mungu anashuka. Mmeacha wajane wengi duniani, eh? Simeacha wajane? Mama Janet memwacha mjane, Mama Mkapa memwacha mjane, Mama Mwinyi memwacha mjane, Mama Nyerere memwacha mjane. Mmeacha wajane wengi tu, wabunge wengi sana mmeacha wajane wengi, wengine mmeacha wamezao. Sasa basi, unastahili kuishi wewe uwe rais wa Jamhuri ya Muungano baada ya miaka 5? Wewe eti uwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania? Paul Makonda, nani kakwambia? Mimi ile chodangwa nipo duniani mpaka Mwenyezi Mungu atakaposhuka. Lakini wewe Mwenyezi Mungu atakupenda zaidi. I'm telling you for real. Yaani nyewe mipango mnajipanga kabisa. Mimi miaka 5 mimi ni rais. Wewe nani kakwambia? Ndio maana unasema sisi mimi na figisu namba mimi ni ndo mtu wa figisu. Labda maraya wangu Samia nitoe. Ngoja nikwambie wewe mtoto mdogo. Mtoto mdogo usicheze kabisa na watu wanaojielewa. My children. Usicheze na sisi my children. Wewe ni mtoto mdogo lakini mimi ni children. Mimi ni little girl. Wewe uishi miaka 5 Makonda. Nani kakwambia uishi miaka 5? Mwenyezi Mungu tunayemwomba mwenzangu sio zimu, yule ni Mungu. Si imekatisha uhai wa nani, wa John Pombe Magufuli? Mungu Bwana tunayemwomba naye atawakatisha hivyo hivyo. Hamna hata akili. Sasa kama mnataka kujipa kwenye madaraka, mbona mmeendelea kuua? Mbona mmeweka ndani ndani Lissu? Kwa nini msifanye vitu vya maana? Leo mnasema kwamba utakuwa rais. Hell no. Huwezi ukawa rais abadani. Abadani nakwambia wewe. Makonda, urais utaendelea kuota hivyo hivyo. Ndio umemuua John Magufuli ili kwamba mjiweke. Nikishatoka mimi atafuata Ridhiwani Kikwete. Ha. Hello, nani kasema? Mangachuro wakubwa nani kasema? Mipango yenu ni 0 0 0 0 kabisa mavya chooni. Tena ile ambayo inatoa minyoo. Yaani Watanganyika hivi mnavyofanya, mngekuwa mnajielewa, fanyeni vitu vya maana, fanyeni vitu vizuri, fanyeni hivi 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 hivi, mfanye vitu vinavyoeleweka, mtapendwa. Lakini mlivyokuwa na mikosi, kwanza mmejijua wauaji wakubwa. Na ni bora hata kwenye msiba tukuwataka. Hatukuwataka piu. Samia anajifanya ameenda Pemba ili ingiliane siku anarudi wako msibani, ajifanye amerudi ndani da. Kashaingia, aliingia saa 9 kamili. Saa no, saa 9 kamili. Eti ni ngo. Mimi nataka niwe rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wewe Makonda wewe. Yaani wewe upate urais. Ndio umeandaa hivyo vichoko vitoto vyako na yule malaya libovu lile toto lako li malaya lichaudwa lichafu lilamba kinembe lile kama wewe baba unayefirwa na vitoto vyako vinavyofirana. Eti uje tu uwe rais wewe. Nani amekwambia? Mangachuro wakubwa wewe. Ha, yaani wewe uwe rais Makonda. Ni bora mimi nikawa rais wa 10,000 kidogo. Natetea taifa, nasimamia taifa na naweza hata nikaendesha taifa vizuri. Sio nyewe wauaji na watekaji wenye magenge kila kona. Eti ndio maana mimi lazima huyu mtu tumuue Lissu.
Ataweza kunishinda yule tukisimama mimi namjua mdomo wake ule. Mdomo wake tu mimi nitakuwa kwisha. Kwisha habari yako kumamako. Mtakufanyie na vizazi vyenu kenge nyie. Wauaji wakubwa nyie. Eti urais. We Samia una akili timamu. Okay. Mabwana zako umewakataza wasiende msibani. Kikwete anaye kutoma na kukufiri umemkataza, amesikia. Na ana mala yake nyumbani, lakini okay, mchepuko umemwambia kasikia. Makonda msenge baridi asiye dida ana mara yake nyumbani na yeye umemwambia kakataa kwenda msibani. Hapo atamwambia mke wake bwana bwana sitaki kwenda, hakuna chochote. Malaya wao kawakataza mabwana zake wasiende. Kama mnanipenda, unanipenda kweli baby? Nakupenda, hakuna kwenda. Sawa baby, siendi. Kweli nimeamini michepuko wana nguvu. Michepuko kweli, shikamo michepuko. Lo. Na hata hivyo mjenda kwanza ni bora. Maana ni mkosi mnuksi wa uwaji wakubwa. Na nasikia sasa hivi mko kwenye runinga.